Kama ilivyo ada, kukutana sehemu moja tu majira ya jioni kila siku kufahamishana habari mbalimbali zinazohusu michezo. Sehemu yetu inaitwa Viwanjani, na leo nitakupeleka katika kiwanja cha mpira wa wavu. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Mkufunzi wa kimataifa wa mchezo wa volleyball Alfred Selengia aliyeteuliwa na shirikisho la mpira wa wavu Afrika CAVB ameahidi kuleta changamoto katika sekta ya makocha wa mchezo huo. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Priska Kishamba.
Tarehe 1 ya mwezi huu imekuja na baraka nchini Tanzania kutoka shirikisho la mpira wa wavu barani Afrika kumteua Mtanzania Alfred Selengia wa mkufunzi wa makocha wa mpira wa wavu na mpira wa wavu wa ufukweni kwa bara la Afrika. Chama cha mpira wa wavu hapa nchini Tanzania TAVA kimetumia fursa hiyo kumpongeza Selengia kwa jitihada zake binafsi na kufanikiwa kupata nafasi hiyo, lakini changamoto iliyopo mbele yake ni uhaba wa makocha. Je, ana mipango gani?
Kwa kushirikiana na Chama cha Taifa na Special Commission ya makoch nchini, sasa hivi tutatoa waraka ambao utakwenda kwenye vyama vya mikoa vyote nchini kuwaomba sasa waweze kuandaa hizo program, maana yake waandae courses kwa ajili ya walimu wa shule za msingi na sekondari. Then kitakachoanza kufanyika kwanza ni kuandaa mainstructor ambao watakuwa ni national instructors. Hao nitawafundisha na nitahakikisha kwamba tutaweza kugawana sasa kwenda kwenye mikoa tofauti.
Michuano ya volleyball kanda ya 5 ambayo yalitarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Machi, ambayo yameandaliwa na TAVA, yameshindwa kufanyika sababu ya mlipuko wa virusi vya corona.
CAVB ndio walikuwa wa kwanza kabisa kututumia sisi taarifa kwamba kutokana na tatizo hili wameahirisha michuano yote ya bara la Afrika kwa siku mpaka tarehe 30 mwezi wa 4. Kwa hivyo sisi tulisitisha mapema na tunasubiri baada ya tarehe 30 mwezi wa 4 communication kutoka Shirikisho la Volleyball la Afrika.
Nafasi hiyo ya ukufunzi ya Alfred Selengia itaisaidia Tanzania kuiweka kwenye ramani ya mchezo wa volleyball duniani.
Asante Priska. Na klabu ya Real Madrid haipo tayari kupokea ofa yoyote kutoka klabu ya Manchester City ya kuonesha na ambao wameonesha nia ya kutaka kumsajili beki wao Rafael Varane. Taarifa kamili hii hapa.
Klabu ya Real Madrid haipo tayari kupokea ofa yoyote kutoka Manchester City ambao wameonyesha nia kutaka kumsajili mlinzi wa kati wa timu hiyo Rafael Varane. Nyota huyo wa kimataifa wa Ufaransa ni mmoja wa walinzi wachache wanaocheza kwa ubora katika misimu mfululizo, akicheza pembeni ya Sergio Ramos kwenye timu ya Real Madrid. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo nchini Hispania, wawakilishi wa Varane wapo tayari kusikiliza ofa kwa kuwa mteja wao yupo tayari kutafuta changamoto kwingine, na Pep Guardiola anataka kutumia nafasi hiyo kumshusha kwenye kikosi cha City. Manchester City wamekuwa na tatizo kwenye idara ya ulinzi msimu huu tangu alipoondoka Vincent Kompany na majeruhi ya mara kwa mara kwa Aymeric Laporte, kitu kinachopelekea Fernandinho kupangiwa majukumu mapya.
Asante kwa kuungana nami kwenye wasaa huu madhubuti kabisa ndani ya Viwanjani Clouds Habari. Kwa niaba ya Maia Zayumba na kwa niaba ya timu nzima kutoka chumba cha habari, bila kuwasahau timu nzima ya technical. Asante, mimi ni Jacob Mbuya, nikutakia usiku mwema.